Naitwa Mchungaji Ezekiel Asigelile Mwandugulile. Siku ya leo ni siku kuu ya wanawake katika usharika wetu wa Rwanda. Wakristo wote mnakaribishwa kushiriki katika ibada hii, ibada ya baraka. Karibuni sana na Mungu awabariki. Amen.
Mungu wetu na Baba yetu uliye hai, umefika wakati wa kusema nasi ndani ya mioyo yetu mwaminifu. Umesema nasi kwa njia ya uimbaji, tumekusikiliza Emmanuel. Umesema nasi kwa njia ya maigizo, tumeona na tumesikia ndani ya mioyo yetu. Na sasa Bwana, tunaaminisha wewe kwa ajili ya neno lako ambalo unatibu leo, mfalme wa amani. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatawale, ukatamalaki mahali hapa. Tufundishe, tuonye, turudi mwaminifu. Sifa, utukufu na uweza na mamlaka ni kwako Yesu Kristo, wewe uliye mshindi, uliye tumaini letu. Ninaomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni kawaida kila sikukuu mara nyingi muda hautoshi. Ndio maana hata wanaoenda kwenye sherehe ukumbini wanasema tutawahi mpaka saa 5, lakini nashangaa wametoka saa 7. Basi naomba tujipe moyo leo kwamba ni sikukuu ya kina mama, ni sikukuu yetu. Ninasema yetu pamoja na wakina baba, kwa sababu bila akina baba wanawake hatuwezi kusema kitu, maana ni vichwa katika maisha yetu. Amen. Kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa, baba zetu, waume zetu ni kichwa katika maisha yetu. Sisi tumeanzia shingoni na viwiliwili. Bwana Yesu asifiwe. Yapendeza kwa viwiliwili, mama, unajisikiaje? Jisikie raha kuitwa mwanamke, maana ndivyo Mungu alimfanya. Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita tulijifunza habari ya ulimi. Tulijifunza, ilikuwa darasani. Ulimi ni mzuri, ulimi unaweza kuwa mbaya. Anasema katika Biblia ulimi una ugonjwa wa kufisha. Nani anaweza kuupima? Nani anaweza kuutibu? Ni Yesu tu akikarabati ndani yako, akiweka katika kinywa chako akiweka Roho Mtakatifu ili awe mngojezi. Katika Biblia amesema ili apepete yale anayopenda kusema, yale yanayostahili kusemwa na manga pakano bado. Ni muunganiko, ni maneno ambayo toka wiki iliyopita yanahusu jamii, yanahusu wanadamu, mimi na wewe, kutaka kutuonya, kwa sababu ni vitu ambavyo tunavitumia kila siku na kila saa. Ratiba ya kalenda tena imekuja tena leo, amesema jirani wetu. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 kuanzia mstari wa 38 mpaka 42. Mathayo mtakatifu mlango wa 5 mstari wa 38 mpaka 42. Neno la Mungu linasema, mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili, na mtu atakaye kukushitaki na kuitoa kanzu yako mwachie na joho pia, na mtu atakayekulazimisha mwendo wa maili moja nenda naye mbili. Akuombaye mpe, naye atakaye kukopa kwako usimpe kisogo. Mmesikia kwamba imenenwa upende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Hili ndilo neno ambalo tumepewa na kalenda kwa ajili ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Labda wachache ambao wanifahamu, naitwa Mama Mchungaji Mwakatobe, lakini naamini tunafahamiana wote. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ambayo imempendeza Mungu ili nipate kuumega mkate wa uzima, nijifunze, maana Biblia inasema, Mungu anasema ni wapendao na warudi. Kila itwapo Jumapili na kila itwapo leo, Mungu haachi kuturudi. Nilimwogopa Mungu alipokuwa Yesu asifiwe. Ni jirani wa kwanza katika maisha ya binadamu ya mume na mke, maana sikukuu ya kina mama leo. Amen. Naomba uwe na amani. Ni jirani wa karibu, mume na mke. Ni jirani ambaye kila siku unaye. Umesema utamwacha baba na mama, utaambatana na mke wako ili muwe kitu kimoja. Mume na mke ni majirani wa karibu sana. Ni jirani wa kila siku, ni jirani wa kila saa. Kama si mfanya kazi lakini basi kila saa mnaenda shambani, mnakotoka asubuhi mpaka jioni, jioni mpaka nurubunju. Ni asubuhi wa karibu sana, ni wa karibu mno. Unapewa wajibu gani? Tulishapewa wajibu wa kufanya kwa majirani zetu, inatakiwa tuwahudumie. Niseme kwa lugha tofauti kwamba inabidi tuhudumiane. Bwana Yesu asifiwe. Baba zangu, sio kwamba najikuza, nasema inabidi tuhudumiane. Mungu, ukisema pole mke wangu, umejihudumia. Sio mpaka unipe watu tu. Ni jirani wa tofauti na huko hivi nisemekanyaga kwa njia pekee. Anajua hawa watu wanatafuta Mungu, lakini kwenye ndoa Mungu shetani amekanyaga wa tofauti. Tunayo kila sababu akina baba na kina mama kumwomba Mungu ili siku moja tupate kuwa na furaha, maana amesema furahini siku zote. Lakini jirani yako wa karibu, kama kuna ugomvi furaha haipo. Si tumeona familia hii hapa wapendwa, hata mchungaji amekuja furaha haipo. Wewe jamani, wagomvi hawana siri, wanagombana tembele ya wageni. Inawezekana Wakristo wanagombana, wengine wanagombana kwa vitendo, wengine wanagombana kwa kimya kimya. Amesema zamani, amesema jino kwa jino, jicho kwa jicho. Si umeona hapa baba na mama hakuna anayeshuka. Baba anasema, mama anasema. Ujirani kwenye ndoa ni mgumu, ni mwepesi. Kwa msaada wa Mungu ni mwepesi. Mkitembea mnatembea kama rafiki. Amen. Mkiishi kwa Yesu Kristo, mkishuka kwamba huyu ni katika mbavu zako. Baba, hebu mpende mke wako. Unajisikiaje? Maana ni mbavu zako. Mama ukitembea na baba unamwangalia kwa aibu aibu, maana ni mume wako. Lakini Mungu akiwa katikati yenu, akitukarabati, akitufundisha kwamba huyu ni jirani yako wa karibu, kifo ndio kitakachokutenganisha. Ni lazima umhudumie, ni lazima umpende, ni lazima umtunze, ni lazima umheshimu. Mwe bantu bakera baleka ukiko rufiki mwe rafiki yako wa karibu huyo, ukimheshimu na wengine watamheshimu, usipomheshimu atamdharau, maana wewe uliyetangulia mdharau. Mpende na kumheshimu, maana ni jirani yako wa karibu. Hey, mpaka kifo ndio kutenganishe. Ni rafiki yako, ni jirani yako, hebu mpende alivyo, maana ndivyo ulivyompenda. Hey, semina ya ndoa, mama nikaja ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hawa majirani wa kila siku inabidi kuwaombea, tuombeane wapendwa, maana ni binadamu kama wewe, aliumbwa kwa mfano wa Mungu kama wewe. Unayo kazi kubwa ya kumwombea, unayo kazi kubwa ya kumtunza. Akina mama, Bwana Yesu asifiwe. Sio sisi tuvae vitenge tu vya kumeremeta, onyesha hati zimechanika. Inabidi jirani wa karibu, Mungu akikupa kitu, hebu na yeye avae kashati kazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wapo jirani zetu watoto. Nimesema nimegawa makundi mawili. Jirani zetu watoto na wao rafiki zetu. Unajua mtoto hata kama ni mbaya, hata kama anavuta bangi, ukimkarimu ukamsogeza kwa karibu, hata wanaofanya kazi serikalini kwa ajili ya jamii ya kuwachukua wale wavuta bangi, wanatumia mbinu mbalimbali, maana hata kumweka gerezani haimsaidii kitu. Lakini wako wengine wanawakarimu, wanawachukua kwa upendo, wanawasogeza kwa karibu mpaka wanaingia ni rafiki zao. Siku moja nilikuwa natembea hapo ofisini, nikaona watoto, kuna watoto huwa wanalala pembeni karibu na kanisa la Roma pale, wanalala wametandika nguo pale chini. Kijana mmoja amevaa vizuri asubuhi, nikamkuta naongea nao, walivyokuwa wanamsikiliza, nikasema Mungu, hebu msaidie hao watoto waache kulala tena mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu ni rafiki zetu, waliotoka katika viuno vyetu, wajamani, wakina mama, watoto wasio maadui. Hey, baba mtoto akiingia anasema baba ameingia kurutu Munguni, umekuwa polisi. Mtoto wako mwenyewe uliyemzaa ukasema ni mwanangu. Hiyo unajisikiaje? Unajua wengine akimwona mtoto anasema huyu ni mwanangu. Kwa nini anasema hivi? Amemvalisha vizuri, amemlisha vizuri, anampenda, anamheshimu, hata au mlevi anampenda, anasema huyu ni mtoto wangu. Unaposema kwa mwenzetu mtoto wangu, hata kama alivyo, anachukua nafasi. Kama ni mtu wa Mungu, anachukua nafasi ya kukuombea, anachukua nafasi ya kumwombea, maana ni jirani yake. Watoto wetu ni jirani zetu wa karibu.
Watoto wetu ni jirani zetu, tunao wapangaji, ni jirani zetu ambao kila siku natoka kwenye geti na natoka geti. Wapendwa, tusiwanyanyase, hawajapenda kwao wasiwe na nyumba. Mungu aliyekupa naye atampa kesho. Hebu mpende kama hamjui Mungu, mwite mkaribishe hata ibada jioni. Wanangu, karibuni kwenye ibada, watafarijika, watajifunza kitu. Hata wakitoka wanasema hapa. Kijana mmoja aliniambia sana, mama mchungaji, nimeishi naye lakini mimi ndo niliharibu bwana. Alikuwa anasoma chuo. Si unajua mambo ya wachuo. Anasema mimi niko peke yangu kijana, ikro niingizie huyo, ingizie huyo. Mwanangu, wewe unasoma shule, tulia, Mungu atakupa. Wakaja kuniambia, wakasema yule kijana anasema mama, eti yeye ndiye aliyeharibu. Kwa nini? Ndio maana aliamua kuondoka. Ni jirani zetu, watoto wetu wapangaji. Ni watoto wetu, ni jirani zetu wa kila siku. Mungu atusaidie namna ya kuwatendea. Sio kwamba ya kulipa hela basi jino kwa jino au amejibu jeuri. Wapo wapangaji jeuri, atakumwagia huko hata mlangoni. Lakini watasoma kitu kwako, maana wewe na Mungu. Ni jirani zetu. Wapo jirani zetu yatima, watu yatima wako kwenye vituo, wengine wako mitaani. Ni jirani zetu, ni rafiki zetu. Maana amesema jirani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nilikosea nikatafakari, nikasema amesema mpende jirani yako kama nafsi yako, si zaidi kama nafsi yako. Wako wengine wanawatunza watu wa nje, wa nyumbani hawatunzi. Tunahukumiwa, Biblia inakataza. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi kuwajali watoto wetu, inabidi tuwajali kwa maisha ya sasa na maisha ya baadaye, tuwaombee ili wawe na maisha mazuri. Si kwamba wanapenda, lakini yule adui anayewawinda usiku na mchana anawaonyesha vitu vibaya kwamba ni vizuri. Jirani zetu, watoto tuwaombee, wapangaji wetu waombee, tuwafundishe, waseme kwani yule mama yule baba ni mfee, nimejifunza kitu. Anapotoka katika malango yako aseme kweli nilipata kula kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wako magerezani, asante wa kanisa la Rwanda, mara nyingi mmetoa na nguo, mmewahudumia magerezani, ni jirani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata mfano Bwana Yesu wakati mwingine alipenda kutoa mfano, anasema majirani zetu tena ni wa kwenye kijiji au mtaa. Hey, blokoti wengine hatuna naji mwezi mzima, wako hapa kwa jirani, tuko wagani ya mama tu, tuko bize, tuko bize. Ujirani huo, Mungu atusaidie. Wenzetu wametembeleana kwenye igizo, sisi hata kutembeleana hakuko. Mungu atusaidie. Mambo ni mengi, lakini Mungu anatibu maisha yetu. Wako majirani ambao ni nyumba kwa nyumba, ambao ni wa kila siku, ni wa kila saa. Yesu alitoa mfano wa Msamaria, mwishoni nafikiri tumeshasoma na ufahamu. Mwishoni akasema ni yupi aliye jirani mwema? Akasema yule aliyemsaidia yule aliyepigwa. Kwa hiyo tunao majirani ambao tunao hata kwenye basi, akikanyaga kidogo unasema maneno mengi. Wanasema wanawake tuna maneno mengi, ukanyaga kidogo bahati mbaya unatukana. Wakina mama, majirani zetu Makonda, tujihadhari kunyamaza kimya. Wana majibu. Ukinyamaza kimya wanasema na mama yule, hata ukimtukana hivyo hivyo unasema ni naye wa zamani. Kijana mmoja nilipenda nilisema hata hapa, alivaa hiyo kata keni, nikasema mwanangu, hii suruali inadondoka, pandisha kidogo. Akasema asante mama. Nikasema asante Emmanuel, amesikia. Maana tunaumia. Wanangu, mkivaa mikanda pale katikati mnapendeza. Waangalieni baba zenu wanavyopendeza. Si kwamba mnapendeza kwa kuteremsha suruali. Bwana Yesu asifiwe. Maana wengine wanapandisha akiingia kanisani, akitoka huko ameteremsha, lakini sio wanangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha ya kila siku tunahitaji kusaidiana katika shida na raha. Na watu wa Mungu mnatekeleza kwenye maharusi mnaenda, kwenye msiba mnaenda, lakini kwenye msiba ukikaa na yule karibu ni jirani yako. Hapo ukikaa kwenye kiti ni jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu wengine wanapokuja sasa, msalimie jirani yako. Wako wengine wanaona kinyaa kumshika mwenzie. Hebu tufanye zoezi kidogo. Sema Bwana asifiwe, msalimie jirani yako. Hey. Inawezekana kama mmefika hamjasalimiana kweli. Haleluya. Haleluya. Mwanasheria mmoja akawa anamjaribu Yesu katika Luka 27, akasema jirani yangu ni yupi? Akawa anamshangaza sasa, jirani yangu ni yupi? Akampa mfano wa Msamaria. Bwana Yesu asifiwe. Nikakumbuka yule mwanamke, unajua kila mtu kana kwamba unafaa kuliko jirani yake. Nikamkumbuka yule mwanamke ambaye alifumaniwa kaanza sheria ya zamani ilikuwa mtu akikosa apigwe mawe hadi afe. Lakini Yesu akamwangalia mwanamke akamwonea huruma, akasema je, wa kwanza ambaye anajiona kama hana dhambi, naye wa kwanza kumpiga mawe mama. Unajua wanawake tunaonea kubali.
Wanaume hawapigi mawe. Binti akipata mimba mwenye kosa ni mwanamke tu. Mwanaume hayuko kwenye kesi. Sasa akasema yule anayejiona kwamba yuko sahihi naye wa kwanza kumpiga huyu mwanamke. Wale watu walipoangalia, Mungu akamulika kule ndani, kila mtu akajiona, mbona mimi jana nilifanya hivi? Jana nilikuwa kwenye kichaka fulani, jana nimepigana na mke wangu. Akasema yule ambaye anajua ni mtakatifu au wa kwanza kunyosha kidole kwa yule mwanamke. Walinyatia wakaondoka taratibu, waliondoka maana waliguswa walivyo, waliondoka taratibu. Yesu akasema wako wapi wanataka kupiga? Akasema sijui. Akasema enenda zako usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Hatuhitaji kuwapiga mawe wanaokosea, hatuhitaji kuwapiga mawe katika ndimi zetu wasiomjua Mungu. Tunahitaji kuwafundisha, tunahitaji kuwapenda, tunahitaji kuwatunza, tunahitaji kuwa karibu nao. Mtu mwingine anasema sijui kuhubiri. Hata ukimpa kitu utamfundisha kitu. Niliumia sana, mama mmoja akasema watoto wanasema, wanawaambia majirani, hamkubakiza wali jana mama, angalau kidogo. Mbeya hii. Lakini wewe upo wewe tunanunua, unasema tupa huko wali wa jana. Tunachagua na kuchagua. Maharage hatuli. Lakini wako wanaona. Agano la Kale ilikuwa na sheria kwamba jino kwa jino, jicho kwa jicho. Lakini Yesu alileta ukombozi, akatambua hayo, ametupendelea mno. Ametambua hayo kwa ajili yake mwenyewe. Yeye ndiye alitupenda zaidi yake mwenyewe. Alitoa uhai wake msalabani, afe kwa ajili yako, kwa ajili yako, maana ametupenda mno. Alishuka mwanaume, hakuangalia uungu wake, hakuangalia utu wake, alishuka, ametuita rafiki. Wewe ni rafiki wa Yesu. Unajisikiaje kuwa rafiki wa Mungu? Wewe ni rafiki ya Yesu. Vijana hapa wameimba, wamesema una thamani. Mwanamke jiona una thamani, mwanaume jiona una thamani mbele za Mungu. Ndio maana amekupa mwanamke huyo, ana thamani kwako. Binti una thamani kwa wazazi. Hebu wafurahishe, hebu watunze, hebu waheshimu. Mheshimu Mungu aliye hai. Atakutunza katika maisha yako sasa, atakutunza kwa maisha yako baadaye, atakuwajibu katika masomo yako, atakuwajibu katika ajira yako, atakuwajibu katika biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Jirani zetu wameunguza na soko majuzi, jamani. Siku moja nilifika pale nikaona aibu kulia mbele ya binamu zangu. Waliongea kwa uchungu, macho yalikuwa angalia. Ni jirani zetu wapendwa. Tuendelee kuomba ili wapate kusimama. Tuendelee kuomba ili wapate kupata na biashara tena. Maana hata maisha yamesimama kwa sababu ndugu zetu ambao wanafanya kazi kubwa sana hapo. Wanafanya katika maisha, wengine hata shule ni shida kuwapeleka watoto. Lakini Emmanuel afungua njia, yeye afanye njia pasipo njia. Neno la Mungu linasema ili watu waende kusoma shule ili waweze kusimama katika maisha yao. Kanisa lipate kusimama kwa sababu yupo, anasema jirani wetu. Jirani wetu ni yule tunayekutana naye kila siku, sio wale wa nyumbani tu. Yesu akasema enenda zako usitende dhambi tena. Na katika Petro anasema amri iliyo kuu, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Maana ukimwangalia jirani yako ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Neno la Mungu limesema ni sura ya Mungu. Unapomwangalia mpende kwa msaada wa Mungu, ukijua kwamba ameumbwa kwa mfano wa Mungu na mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo inatusimamisha, inatukumbusha tupate msamaha kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na inawezekana tumewakosea mara nyingi katika dini zetu, katika maisha yetu. Ulimi ni mbaya sana, unaweza kubariki, unaweza kuuisha. Watu wengine wamechafuka kwa sababu ya unasema hey, huyu mdomo ni mchafu sana kwa sababu ya maneno yake. Wakristo hatupaswi kwa hivyo, lakini kwa msaada wa Mungu tunaweza kufanya. Tuwaombeeni, tuwapende, tuwatunze, tupate kuwa wana wa Mungu aliye mbinguni. Amesema mtakuwa wana wa Mungu. Ni lazima tutende zaidi wema zaidi ya mataifa wasiomjua Mungu. Amesema bwana nao wanatenda nao ni zaidi, kama ni watu wanabebeana sana, lakini sisi kile Mungu alichotupa tutendeane kwa jinsi alivyotupa. Mungu anatujua tulivyo. Mungu huangalia sana, anasema anaonyesha mvua waliowaona wema. Kuna shamba kwamba mashamba ya Wakristo yanakuwa na mvua wapendwa, ni ya wote, maana Mungu ni wa wote. Hasinabidi Mungu wa Mungu unaotenda. Kama ni jua wote tunawakiwa, watenda dhambi ni walio na haki. Mungu ni pendo, Mungu ni wa tofauti. Wapendwa, upendo ni gharama. Uvumilivu wapendwa ni gharama. Kuwapenda adui ni gharama, lakini kuna thawabu yake, kuna thamani yake, kuna baraka. Ni kwa msamaha wa Mungu tutaweza. Kwa Kunyamaza, walionyong'onyea wapate kusimama, wale walio katika majivu wapate kunyamaza. Mama nyamaza, Mungu yupo. Baba nyamaza, Mungu yupo, anakupenda na kujibu, anajibu, anajibu. Usiwe na hofu. Imani ni kitu cha maana. Ukiamini na itakuwa, na ukishaamini tutakuona ukitembea, ukiimba na kapambio, ukiimba na wimbo, maana ukifurahi kule ndani unaanza kutoa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili watoto wetu hawakuwepo. Biblia inasema wana wa Israeli walisema tutaondoka na watoto wetu, waliondoka na ng'ombe zao. Hebu shika gitaa tuimbe jamani. Yaani tukishanyamaza kwa Yesu kule tutaimba, tutafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova. Hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova. Hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Yale yaliyo moyoni mwako, yale ulionayo, yale nilionayo, jinsi nilivyomtendea jirani yangu, ni wakati mzuri wa kumwambia Baba. Jirani yako anakupa shida, ni wakati wa kumwambia Bwana Yesu, niyafanye kwako. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninakubariki na kuinua mfalme wa amani. Asante kwa watu wako wanaopaza sauti kila itwapo leo mahali hapa Mungu. Wamepanda mbegu kila siku, mfalme wa amani. Baba, maana uliwatuma. Bwana Yesu, leo ni sikukuu ya wanawake, ukikamilisha uumbaji wako mfalme wa amani. Sema nasi, kimbilio tumaini letu tunapotembea njiani. Baba, kila mtu na jirani yake tumejifunza kwako Mungu. Peke yetu hatuwezi, lakini Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli upo, unaitukumbusha, unaituonya, unaiturudi. Baba, kutana na maisha ya wakina baba na wakina mama na watoto, vijana wa kike na wa kiume. Baba, mioyo yao imeraruka, wengine wana majeraha Mungu kwa ajili ya jirani zao. Ni wewe uliyejaa msamaha wa kweli, tusamehe mwanga uzima. Yawezekana tumesema vibaya, tumeenda vibaya, tukarabati wewe Emanueli, tuanze upya, tuanze na wa Yesu mwanga uzima. Bariki akina baba na wakina mama. Baba, watie nguvu itokayo kwako mpya, tusirudi kama tulivyokuja, turudi Baba tukiwa wapya na furaha yako. Asante kutuumba upya mfalme wa amani kule ndani. Sifa, utukufu na uweza ni kwako Yesu Kristo uliye tumaini letu. Naomba na kushukuru katika jina lako Yesu, amen.
Tunawashukuru sana Wakristo wote mlioshiriki ibada ya leo. Tunawashukuru sana watumishi wote mliohudumu kwenye ibada ya leo. Mhubiri wetu, kiongozi wa ibada, wazee wa kanisa. Lakini tunawashukuru pia ndugu zetu wapendwa kutoka Loleza TV ambao wamechukua matukio ya siku ya leo. Kwaya zote za usharika wetu wa Rwanda, Mungu awabariki kwa kazi nzuri mlioifanya. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Amen.